Ya bwana, mambo vipi? Karibu sana kwenye YouTube channel yako pendwa ya Nyalusi Tutorials. Leo nataka nikwambie kitu kimoja. Hivi unawezaje kama Mtanzania kulipwa moja kwa moja na Facebook? Najua kuna watu wengi sana ambao wanatumia application kama za Facebook, na walio wengi ni consumer. Yaani wewe kazi yako ni consume tu vitu ambavyo watu wamevipost. Lakini kumbe kuna opportunities za kutengeneza pesa kwenye huu mtandao. Sasa wewe nikwambie kitu kimoja. Kwa mfano ukiangalia mimi na profiles kama mbili, ambayo ya kwanza ni hii, ya pili ni hii, ya tatu sijaifanyia kazi yoyote. Na juzi kati ndio nimegundua kwamba kumbe unaweza ukapata payment direct kutoka Facebook kama vile tu YouTube wanavyokulipa. Sasa ngoja ni switch hiyo kwenye hiyo account. Hiyo account kuna baadhi ya criteria ambazo inabidi uzimeet. Inamaanisha kwamba kuna baadhi ya vitu inabidi uwe umevitimiza ili uweze kupatikana, ili uweze kulipwa. Kwa mfano, kuifungua hapa account yangu, ukaenda kwenye profile, utagundua kwamba nina followers kama 81,000, 81,000 hivi. Hawa wanatosha kabisa kunilipa. Automatic wenyewe wanasema hivi inabidi uwe na followers 5,000, kuanzia 5,000, na pia uwe na followers, uwe una masaa ya kutazamwa kama 600 au 6,000 hivi, ambao kwenye Facebook ni rahisi sana. Facebook ambayo inatumiaji mabilioni ya watu, kwa hiyo ni rahisi tu kupata hivyo vitu. Sasa baada ya hapo kuna kitu inabidi useti. Kwa mfano mimi mpaka sasa hizi nimeseti, ila kuna kitu tu sijakimalizia. Kuna challenges inabidi uwe unazimeet na performance fulani unaifanya. Kwa mfano, hizi ni reach, hizi ni followers, hizi ni net followers, na hapa mbona hapa hii ni pesa. Na mpaka sasa ukiangalia mimi kwenye pesa na zero na chanzo ya pesa ambayo ni in-stream ads. Hii inamaanisha kwamba naweza nikawa natengeneza pesa kupitia kwenye in-stream ads. Sasa sijaanza kutengeneza pesa bado kwa sababu kuna baadhi ya vitu sijavikamilisha na sijajua wana mpango gani, kwa sababu wao wamekuwa ni kama mwezi wa pili ndio umefanikiwa kwa kumonetize Tanzania. Zamani tulikuwa na monetize wa Nigeria na wa Kenya. Sasa directly wana monetize Tanzania. Kwa mfano mimi nikigusa monetization, kuna kitu imeandikwa monetization is impacted. Nitaelezea kwenye video nyingine jinsi ya kuondokana na hili tatizo, lakini nikwambie tu kweli kwamba una set, unafikiza vigezo na unalipwa tena vizuri kabisa. So kama wewe unataka na wewe uanze kuingia kwenye huu mfumo wa kulipwa, inabidi wewe unafanya kazi. Kifupi ni kwamba hakuna shortcut. Yaani kama tu kufanya kazi kawaida, inabidi upige kazi ili utoboe. Mimi ukiangalia hapa nina videos nyingi sana nilikuwa nazitupia huku nyingi mno, ndio maana mpaka saa hizi nimefanikiwa kupata followers wote hao. Hizi zote ni content nilikuwa naweza nikiweka hapo kwenye videos utakuta na videos ya kutosha. Hizi zote ni videos zote hizi nilikuwa nazi upload zote ni nyingi sana sana sana. So hii yote imenifanya mimi je niwezekane au niwezekanike kuanza kulipwa na Facebook. Kama unataka kuanza kulipwa pia na Facebook, piga kazi, upload content kila kunapoitwa leo, alafu automatic tu wao ndo wataka kuambia haya, sasa tunaanza kukulipa, seti hii, seti hii, weka hii, weka hii. Kwa hiyo endelea kupiga kazi na kumefunguka mpaka Tanzania. Wewe tu bwana, ukitaka kutufuatilia mitandao ya kijamii tunatumia jina la Pilato, na hapa YouTube tunatumia jina la Nyalusi Tutorials. Usisahau kusubscribe ili video zingine kama hizi zisikupite. Bye.